No look assist ambayo aliipiga Lionel Messi kwenye ushindi wa penalty dhidi ya Uholanzi, ushindi ambao waliweza kuupata timu ya taifa ya Argentina, ndiyo ambayo ilimkosha zaidi George AMBANGILE, mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania. Lakini kiwango cha Emi Martinez pia, na unafahamu kipindi cha nyuma bana, Feisal Salum Fei Toto aliwahi kupiga pasi no look pasi, akiweza kuitoa pasi hiyo kwenye mchezo dhidi ya kikosi cha Singida Big Stars, lakini pasi ile ilikuwa ni gumzo sana kwenye mitandao mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini kwa kule ilikuwa ni kawaida sana pale ambapo Messi alitoa pasi ya mwisho ya goli, lakini hii ilikuwa ni kawaida sana. Lakini mwamba huyu hapa Emi Martinez, na hivyo ndivyo alivyoanza kuandika George AMBANGILE akionekana kuanza kukoshwa zaidi na kiwango cha Emi Martinez akiweza kuandika. Alafu hii ilikuwa penalti ya yule Van Dijk. Scaloni kaamua kutumia back watatu kuendana na mfumo wa Uholanzi zaidi. Alitaka kuzima athari za wingback kwa Uholanzi na alifanikiwa sana. Louis van Gaal ilibidi atupe karata yake ya mwisho kwa kutumia mipira mirefu badala ya soka la pasi fupi. Alitumia washambuliaji wawili warefu mbele, Luuk de Jong pamoja na Weghorst, na waliwapa tabu sana Argentina ambao kabla ya hapo walikuwa wanazuia vizuri. Nafikiri kuendelea extra time uongozi au Uholanzi walikosa maarifa, kwa sababu kuingia kwa washambuliaji wawili ilikuwa plani ya dakika za majeruhi. Kwa hiyo kuanza extra time na Argentina kukamata kiungo Luuk de Jong na Weghorst hawakuwa na chochote. Na mwisho kabisa akaweza kusema binafsi haijalishi kama Messi atatoa taji au la, huyu mwamba ni genius. Ile pasu alionaje na kuitekeleza, kiweza kuandika hivyo, huyu sio binadamu wa kawaida. Na hivyo ndivyo alivyoweza kukoshwa na kiwango kizuri ambacho aliweza kukionyesha Lionel Messi La Pulga kwenye mchezo dhidi ya Argentina dhidi ya Uholanzi, lakini pia akiweza kukoshwa zaidi na ile assist ambayo hakutazama mahali ambapo anapiga, lakini iliweza kumfikia mfungaji na hatimaye akaweza kufunga. Lakini kwa hapa kwetu haya bana hayapatikani kirahisi sana, kwa hivyo pale ambapo inapatikana inakuwa ni gumzo kweli kweli. Emi Martinez pia akiweza kufanya kazi yake vizuri, akiweza kuokoa penalti mbili za timu ya taifa ya Uholanzi na hivyo kuweza kuivusha Argentina kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la dunia kwa mwaka 2022 pale nchini Qatar.